PMTV nakuletea PM Updates with your girl Vanilla Dama. Leo tunamzungumzia Paula pamoja na Kajala. Hii ni baada ya wao kutaka kuzichapa kwenye show yao ya Behind the Gram ambayo inapatikana Zamaradi TV. Hii ni baada ya mgogoro huu kutokea Bagamoyo on a family vacation, ambapo so far Rayvanny alikuja bila Kajala kuwa na taarifa hizo. Baada ya Kajala kumuona Rayvanny akiondoka, akamuuliza Paula mtoto wake kwamba Rayvanny alikuwa anafanya nini huku, mbona hukunieleza kwamba alitakiwa kuja huku? Kajala hakufurahishwa na majibu ambayo alipewa na Paula, ambapo alitamani kumpiga, ambapo watu walikuwa karibu naye wakajaribu kumzuia na kufanya hiyo situation isi happen. Hii ni baada ya yeye kujibiwa kwamba mbona wewe ulishai kuniacha na kwenda kwa Harmonize ukaniacha na maisha yangu. Kajala hakufurahishwa na hilo jibu na akataka kumpiga kibao, lakini so far ijulikane ya kwamba Kajala pamoja na Harmonize sasa hivi hawako pamoja, na wawili hawa walionekana kwa mara ya kwanza kwenye event ya kuvalishwa pete kati ya Harmonize pamoja na Kajala mwaka 2022, ambapo watatu hao ndo walionekana kwa mara ya kwanza baada ya sakata hilo kutokea. Kajala na Harmonize kwa sasa hivi hawako pamoja, lakini pia inajulikana kwamba Paula before hajaachana na Rayvanny alikuwa anaishi pamoja na Rayvanny katika mahusiano yao ya zamani. More updates tutakuletea kupitia PMTV, lakini this time tunaongelea masuala ya Paula pamoja na Kajala kutaka kuzichapa kwenye Behind the Gram show ambayo so far inaongelea maisha yao ambayo inapatikana Zamaradi TV. This is PMTV na kuletea PM updates every day.